Kuna watu walipewa waishikilie mikono ya mchungaji wake hapo kanisani kama Haruni na Huri walivyoitegemeza. Kuna watu waliopewa kuitegemeza mikono ya kiongozi wa kitaifa ili kwamba aweze kutoa maamuzi yaliyo sahihi. Lakini ni wangapi wanamuombea? Ni wangapi wanasema mbona hajasema tumuombee? Sikiliza, ungelijua ya kwamba wajibu wako ni huu wa mwito wako. Baada ya kufunuliwa usingeacha kuomba, lakini ufunuo uko wapi? Watu wamefika mahali wanawalaumu wanasiasa. Hey bwana, mbona wanapitisha mambo ya ushoga. Mambo ya ushoga na usagaji na mambo sijui ya kuoa makatuni, hayo hayawahusu wanasiasa, yanatuhusu sisi viongozi wa kiroho ambao tumepewa jukumu la kuzishughulikia roho. Wao hawana hii nafasi ya kuomba, sisi ndio nafasi ya kuwaombea wao na kuhakikisha kwamba wamesimama kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo kusudi hili ni letu sisi. Kama ningekuwa kiongozi wa kitaifa, ningekamata watumishi wote wa Mungu niwaulize, mwaka huu Mungu amewasemesha nini kifanyike kwa ajili ya taifa la Tanzania au la Kenya au la Rwanda au la Burundi au kwenye dunia ya leo? Hakuna hata mtu mwenye majibu. Akipatikana mwenye majibu ni mmoja na mwingine anakopi na kupesi. No. Kila mtu asimame kwenye zamu ili tufike mahali tuende level ya ufunuo. Mungu hatafanya neno lolote bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Sasa hawa manabii sio tu manabii, mwalimu ana unabii kwenye nafasi yake ya ualimu, mchungaji ana unabii kwenye nafasi yake ya kichungaji, mwinjilisti ana unabii kwenye nafasi yake ya kiinjilisti. Kila mmoja kwenye level yake, lakini ufunuo uwe sahihi uliotokana na Mungu aliye.